Unaona kazi ya mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Anaona huyu mtoto akae vizuri, wacha nimtengeneze, na ndio wanakata. Haleluya, mpe Bwana makofi. Ni ushindi tunapata, ni wokovu mpya tunapata, ni mambo makubwa yanaenda kutendeka. Haleluya, wanapokata kuna kitu Mungu anaumba katika maisha ya watumishi katika nyumba yake. Haleluya, wanapokata kuna mambo mazuri yanaenda kuchipuka, ili kwamba utakapoila ya kwamba kuna kitu kipya kinaenda kuchipuka, hautakuwa mtumishi wa kawaida. Haleluya, hatutatumika kikawaida, hatutakaa kikawaida, kuna mambo mazuri inaenda kutendeka. Haleluya, Bwana Yesu atukuzwe. Tunashukuru Mungu, mambo makubwa yanaenda kuonekana. Hayo ndio matokeo, ni matokeo yanaanza kutokea, matokeo yameonekana. Sasa ni kumeka ili kwamba tukatie wengine, tukapate kumeka wote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, ili tukapate kushare.
0.
Washajadiliana, ishakatwa. Sasa ni wakati sisi tukapate pia kupata sehemu. Haleluya, mpe Bwana makofi, maana pia mama anaendelea kuongeza maombi. Ni maombi anaombea branches, ni maombi anaombea kanisa.
0.
Haleluya, anaombea watumishi, ndipo unaona anafanya hivyo. Haleluya, haleluya. Yanayobaki ni mama anatengeneza. Haleluya. Na ndipo anakaribisha wale wengine wasaidiane. Eunice hapa asaidie, James ongelea saidia. Haleluya. Kazi ya Bwana lazima tutafanya. Haleluya. Kazi ya Mungu lazima tutafanya. Haleluya. Bwana Yesu anaweza. Amen. Hivyo ni kipindi kingine bado. Bwana Yesu asifiwe. Wataanzia wapi? Watapea mtoto mgani? Watapeana kwa mtoto mkubwa ama mdogo? Ndio hiyo wamejadiliana, wameelewana. Sasa ni mama mchungaji anapewa ya kwanza, aonje kama iko sawa. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Aonje asikie iko sambamba. Haleluya. Injili inakuanga hivyo. Haleluya. Nashukuru Mungu. Sasa ameshajua iko sawa. So pastor, injili ni mbele. Sasa tusonge mbele na kazi ya Bwana. Tusonge mbele na kuhubiri. Tusonge mbele na kufanya kazi ya Mungu. Haleluya. Hata yeye pia anataka kujua ni saa gani itaanza, ni wapi ataanzia, ni east ama west ama north, ataanzia wapi? Ndio huyo amesema ni hapa headquarter. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Ni headquarter, anaanzia hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tumpe Bwana Yesu makofi, maana imeanza hapa. Bwana Yesu atukuzwe. Iko sasa imefika wakati